Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa hizi mchana wa leo ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wamekemea uongozi duni katika eneo hilo, jambo ambalo linasababisha ukosefu wa miradi katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya kufanya kikao cha pamoja eneo la Gamalenga kwa lengo la kuanzisha mbinu mbadala ya kuimarisha utendakazi, wakazi hao wamedai kughadhibishwa na uongozi wa mbunge wa eneo hilo Gimose. Hata hivyo, wamemtaka mbunge huyo Charles Gimose kuimarisha miundombinu katika eneo la Hamisi.
Naitwa David Likayo, nimezaliwa hapa Hamisi, sehemu ya Jepkoyai. So hapa Hamisi, watu wa Hamisi kwa sasa wamejaribu kusema Rogers Boss, na wana sababu ya kusema Rogers Boss. Kulingana na Hamisi na yule kiongozi aliyeko kwa sasa, hatendi vile aliagizana na wananchi atawafanyia. Tuna mashule zingine ukienda kama Itovo, Jivole, mashule zingine za sehemu hii ya kikwetu hatuoni tukiwa tunaenda naye vizuri. Hata bila hivyo, asha ako ndani ya ofisi miaka 15 na watu Hamisi wanaonelea ni bora hizo zimemtosha, tubadilishe. So chagua mzuri, tumeona Rogers Bosi. Kama leo tumekuwa Itovo, tumeenda Rogere, ameona wamama wajane, amewasaidia. Tumekuwa Gamurunyi, amepatia wamama wa Gamurunyi, amewapatia ya mashini ya kuchoma. Itovo amepata mashini ya kuzalisha kuku, na Jivole amepata mambo na catering. So hii ndio maendeleo. Tungekuwa na mheshimiwa huyu kuanzia kitambo, angekuwa anashika watu mkono kwa kusaidia. Sasa yule mjumbe tuko na yeye kwa sasa hasaidii, na tumkatai, miaka zake zimetosha, aende nyumbani, ashasaidia na watu wa Hamisi. Kiwa kumsaidia, tumemsaidia vya kutosha, basi na tusaidie mwingine. Maana katika usemi wa Kiluhya huwa wanasema ng'ombe inawachia ingine nyasi. Sasa haina shida kama ataenda mwingine achukue kura, but tunamheshimu, ni kiongozi wetu, lakini kwa sasa naambia watu wa Hamisi, lazima tubadilishe uongozi. Hatutakaa kwa uongozi moja kila wakati. Lazima tubadilishe uongozi, tupate kiongozi mwingine ule atakayesaidia Hamisi ya juu na chini.
Kumekuwa na projects zinaanzishwa na zinachukua muda kukamilika, ni kama kuna wale huingilia, wanaweza kuzifanya zisifanyike haraka kwa sababu ya conflict of interest, mpaka vitu vingine vimekaa, sehemu zingine ziko nyuma kimaendeleo, shule zingine hazijawahi pata msaada na sijui zitapata wakati gani. So hivi ndio tungependa tuone mabadiliko, yule ambaye anaweza ona sehemu za mahitaji zaidi aanzie huko kusaidia wale ambao wako na shida. Maendeleo ambayo tungependa wakati ujao tuwe na mabadiliko kisiasa, tuone kama tutapata uongozi mpya, kwa sababu ule ambao uko umetenda yake, na sasa tungependa tuwe na mabadiliko ili miradi ambayo pengine haijaanzishwa, ile pengine imekwama, aweze kukwamua na tuendelee mbele.
Wakati hakuna uongozi ulio mzuri, basi watu wataumia. Muda ambao tumekuwa nao, tumekuwa na kiongozi ambaye amekuwa, nataka niseme kwamba Mungu amemneemesha kufanya yale ambayo alifanya, lakini kitu ambacho kimetufanya kwamba tuweze kubadilisha uongozi uliopo ni kwamba tumeishi na uongozi ambao haukuweza kutambua haswa watu ambao unaongoza wanahitaji nini, watu wanapungukiwa wapi. Uongozi ambao tumekuwa nao, nataka kusema kwa moyo, kutoka ndani ya moyo wangu, umekuwa ni uongozi wa kutokutambua watu walitaka nini ndiposa ukawepo uongozi huo tu. Uongozi ambao tumekuwa nao umekuwa uongozi wa ya ukabila ningeweza sema, kwa sababu kiongozi amekuwa akipendelea watu ambao ndio pengine wa jamaa yake, watu wa kwao, na hiyo si vyema. Unapochaguliwa, si jamaa ya mtu inachagua mtu, ni watu. Ilikuwa ni Hamisi constituency kwa ujumla ilichagua kiongozi kwamba watendee kazi. Mara nyingi sana watu wanalia, kiongozi wetu hasikiki wala hawezi kusikia watu wanasema nini, kwamba aweze kufikia watu hao na kusikiliza sauti zao.
Kuweza kuamua kutoka katika hali ambayo imekuwa ndani ngumu. Yeah.
Kuna wengine ulala hata kule bunge wanalala tu huku wazungumzi, bunge wazungumzi, ni kusema yesi. Sisi tunataka mtu ambao tunamsikia, tunamfeel, mtu ambao ana maendeleo ambayo ya maana, sio story tu za matanga. Tunataka mtu ambao yuko ground. Na mimi kwa kusema kweli, mimi napenda mtu ambaye anajionyesha yuko, sio mtu wa kujificha ficha kwenye magizagiza. Naam.
Mimi kwa majina ni Alex Madeshe, mimi ni diwani wa kitambo nikitoka Chepkarai. Leo kumekuwa na kikao na tumeamua sisi wote kwa jumla ya kwamba come 2027 tunapigia kura Rogers peke yake. Ni Rogers Bosi, yeye ndiye tunajua, yeye ndiye atakuwa mwokozi wetu. Sisi watu tumeumia sana, afadhali tupate mabadiliko ndiposa watu wetu wasaidike.